Swali linakujaje? Mimi hapa wote mmeongea mnasema mjue mwanaume, mjue mwanaume. Mimi najulikanaje? Yaani wao wanatujuaje sisi wanawake?
Afu ngoja tukwambie kidogo kitu kimoja kuhusu Aunty Sadaka hapo unavyosema kwa habari ya mwanaume, namna gani ambavyo unaweza ukamcontrol
Lili
Yeah.
katika ufahamu wake na ufahamu wako ukaona ufahamu kitu kimoja Lilian, mwanaume yoyote ndani yake yuko mwanamke mama yake,
Yeah. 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 Nice. That's powerful.
si ndio? Na ujue mtoto wa kiume ni mtoto wa mama. Kwa hiyo ile mshikamano ambao alikopo nao mama yake ndani ya ufahamu wa huyu mwanaume huyu, ndani ya huyu ufahamu wa mwanaume, kuja mwanamke mwingine kuuweza kuubadilisha kunataka bidii,
Sababu kuna mwanamke tayari ambaye
kuna mwanamke tayari yuko kule
Yeah.
ameshamiliki mama.
ndani, na ndio maana kunakuwa na usumbufu sana huyu mwanaume kukuona kwamba wewe, yani akuchukulia uzito ule, hata unaweza ukamuelewesha mme wangu. Mwanaume nikwambie kitu sasa, anaweza mke wake akampa point nzuri za kimaisha, maelekezo mazuri na mwongozo mzuri, akauchukua akaweka kwenye dustbin, akaenda kwa mama, kwa rafiki, kwa nani, akiusikia ni kama ule ule, atauchukua ataufanyia
Kwa mama yake mzazi.
atauchukua, yeah.
kazi
Na hilo unalosema kwa ataenda kwa rafiki kwa nani, mimi nadhani wanaume sometimes wanakuwa wakikaa vijiweni huko, wanakuwa kuna wale ambao wanachukua yale ya vijiweni moja kwa moja wanayahamishia nyumbani kama yalivyo, ushauri huko wanapeanaga ushauri na nini na nini, nachukua kama yalivyo anayaleta nyumbani.
kama yalivyo. Simsikilize mwanamke.
Hata ndo pale linapokuja swala sasa la kwanza kukukompea, mbona mke wa fulani anafanya hivi, mbona nani anafanya nini? Ina maana ndo hapo hilo swala lako, kwa nini wanaume hawaridhiki? Pengine ni vile vitu ambavyo wanavisikia aidha kwa marafiki zao, na anaona mbona mimi hivi sivipati. Unaona uro
Uroho. Sasa si unajua mnyama ni roho.
Lili. Alafu pia umeuliza kwa tunaambiwa tuwafahamu Lili, siku zote wana process. Mjenzi, sawa, mjenzi, fundi mwashi ndiye anayejua kiasi cha cement, ndiye anayejua tofali lipande vipi, sawa.
Yeah.
Na siku zote ninapoangalia mimi ndani ya familia, ndani ya nyumba, kuna kazi ambazo zina misuli zinahitaji wanaume, na kuna kazi ambazo hazihitaji misuli, zinahitaji moyo zaidi, zinahitaji wanawake.
Oh, yeah. Yeah.
Kwa hiyo katika process yote ya kumsaidia mwanamume kuridhika, mfundishe akutambue na wewe.
Nimekuelewa.
Yes.
Usikubali kumjua yeye tu wakati yeye hakujui.
Oh, yes.
Lakini mama Aunty Sadaka.
Lakini Aunty Sadaka, kwa nini nimfundishe? Mimi ndio hicho kitu kinachonichanganya.
Ndio hapo Lili, kwa nini kuna mwalimu na kuna madaktari?
Mimi nimjue yeye, alafu yeye yani. Aha, okay.
Umenielewa? Sisi Mungu ametuleta as influencers.
Okay.
Sisi Mungu ametuleta kama sisi ndio tuna nguvu ya kutengeneza amani mahali.
Yeah.
Kuelewa.
Sisi Mungu tunakumbuka mimi nawe tulishawahi kuongea nguvu za mwanamke, sawa?
Yes. Ni kweli.
Kwa hiyo kwa case ya hapa tunapoongea, ili tuweze kuwasaidia wanawake, ni lazima tuwaambie Mungu ametuleta kutengeneza dunia kuwa the safe and the beautiful
Yeah.
Amen.
space.
Thank you.
Kama tunakubali hiyo dhamana, sawa, wanaume wetu tunaoishi nao tuwafundishe na wao wajue wanawake from point ya wanawake na sio point ya vijiweni.
Ndio. Ndio.
Pointi za vijiweni huwa wanaambiana wanaume unatakiwa ufanye nini, wanaume, wakati wanachotakiwa kujua it's a beauty of womanhood.
Wanaume. Yes.
Wakijua ndani ya mke wangu kuna 1 2 3, natakiwa naye nimwangalie kwa namna 1 2 3, na kuhakikishia hakuna mwanamme ambaye hapendi kumfurahisha mke wake.
Yes.
Hakuna mmoja kati ya mtu ambaye atatamani ajue mazuri yake, ajue thamani yake, ajue yeye ni mwanamme wa sampuli gani, sio tu urijali, lakini ndani ya moyo wangu mimi ni mwanamme wa sampuli gani. Atatamani kujiweka vizuri kwa mke wake. Kwa hiyo mwanamke ukiweza kutumia yale mapaji Mungu ametupa, trust me,
Sana.
Maisha yatakuwa mazuri sana.
maisha yatakuwa mazuri.
Na ufahamu kuna different.
Yeah.
Mwanamke tulivyotengenezwa, tumetengenezwa Kitu cha wingi sisi.
Yeah.
Yaani mwanamke hata sentence anapokuwa anaongea anaongelea sisi.
Sisi wanawake.
Mwanaume mimi.
Ni mimi.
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 Kwa hiyo ile roho ya ubinafsi.
Nafsi.
Na ndio maana leo kuna mafundisho mengi ya Sadaka, unaweza ukawa ukanielewa kitu hiki.
Yeah.
Mafundisho mengi ya wanawake, mafundisho mengi ya wanandoa, wanafundisha mwanamke mjue mmeo.
Hapo sasa mimi vinanikera hivyo, vinanikera sana.
Mwanamke mjue mumeo. Mwanamke lea mmeo, control mmeo. Mwanamke asimjue mmeo. Mwanamke jue mmeo anataka nini. Hey, mimi huwa nilishtuka kidogo. Nikasema jamani, kwani huyu mwanamume hatakiwa mjue mwanamke?
Asante.
Hatakiwa amfundishe, yani
Ni
That's the point.
ampate mwanamke.
lazima amjue mke wake.
Tunatakiwa unajua mahusiano, mapenzi ni kutoa na kupokea, kutoa na kupokea.
Yeah.
Ni ushirika, ni muingiliano. Mimi nimjue mume wangu na mume wangu anijue mimi ili
Anijue mimi.
Mimi
tuende.
Yes.
kabisa.
Waendao pamoja wamepatana, wana hisia pamoja, wana mahusiano ya makubaliano ya pamoja.
Na wanasimama pamoja. Kabisa.
Sio kwamba mafundisho yamekaa huku mtaani, mwanaume mwanamke mjue mmeo, mjue mmeo ndo utakaa naye.
No.
Kuna msemo mmoja ambao huwaga ninapenda sana kutumia kama mfano.
Yeah.
Mahusiano ya ndoa kati ya mume na mke ni sawa na tenki la maji ambalo unalijaza maji. Lile tenki unapolijaza maji mnakuwa mnatumia yale maji, lakini pia ukumbuke kulijaza ili
Kulijaza.
Yes.
maji yasiishe ndani ya lile tenki.
Kabisa, powerful.
Unaona, ni sawa na, yani maisha ya ndoa na maisha ya mahusiano ni sawa na hivyo. Mimi huwa nayachukulia hivyo. Ni kupeana upendo wote. Mwanaume anatakiwa ajue position yake, kumfurahisha mke wake.
Yeah, kama.
Mke wake anataka nini, vitu gani anatakiwa ampe, na pia mwanamke anatakiwa ajue kwamba vitu gani natakiwa nimfanyie mume wangu, na nikifanya hivi na hivi na hivi, nina uhakika kabisa hata fikiria hata swala la kwenda kumtafuta mtu mwingine nje. Yeah.
Kujaza tenki. E bwana, mimi ninafurahi. Tumeongelea mambo mengi sana, lakini kuna swali fulani la kizushi nataka kuwauliza kuhusiana. Unakuta wanawake wengi wanalalamika, wanasema ameniibia mume wangu. Jamani, mimi ameniibia mume wangu. Yule dada mbaya jamani ameniibia mume wangu. Swali ni kwamba mwanaume anaweza kaibiwa kweli?
Mm-hmm.
Yani mimi najiuliza yani kabisa ameiba, yani yule dada mbaya sana ameiba mume wangu.
Haibiwi bwana.
Mwanaume anaibiwa? Auntie Sadaka, naomba unijibu, alafu tutakwenda kwa Mama Deborah na Sky.
Lili, hata siku moja mwanamume haibiwi.
Asante.
Mwanamume anakwenda anapotaka.
Hey!
Mwanamume anafanya maamuzi, anafanya choice, anakwenda.
Hauwezi kumuiba mwanaume, si ndio?
Nakwambia hivi, binti atajilengesha, atafanya kila anachotaka. Kama mwanamume ana self control, atajua tu huyu balaa, huyu ibilisi, huyu Delila wangu amefika huyu.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Umenielewa? Lakini kama mwanamume ameamua kwenda, hata ufunge kamba kwa kiasi gani, ameamua kweli.
Ni yeye ameamua.
Mimi siku zote nasema hivi, kuwa cheated on is not an option, lakini to cheat
Is a very big option.
ni maamuzi yako. Kwa hiyo unapotoka ukasema umeniibia mume wangu, sio sawa. Ulijitongozesha kwa mume wangu, mume wangu akakubali,
Safi.
ulivyovipitisha pitisha vikamvutia, vikaingiza somo, akalikubali. Alipolipokea somo alianguka mwenyewe. Wewe ulipitisha vigezo, akavipokea, yeye akaamua kuvichukua, akavifanyia kazi. Alikuwa na choice ya kuviangalia, sema du, mimi wa kwangu mbona ana vizuri kuliko hivi, mimi wa kwangu mbona yuko hivi.
Kabisa, yeah.
Au alikuwa na nafasi ya kusema huyu anataka kuniletea vitu ambavyo ni opposite na mke wangu, kwani kwa mke wangu siwezi kuvipata hivi? Sawa. Akarudi akafanya mazungumzo na mke wake. Au hapo hapo ameona vitu, huyu anajishughulisha kwa ziada. Kwani ile ziada mke wako hawezi kufanya?
Anaweza sana.
Unaweza kufanya. Kwa Lili, mimi na siku zote huwa nawaambia wanawake, why are you getting angry kwa mwanamke aliyetongozwa?
Yeah.
Au hata kama alimtongoza mume wako, je, mwanamke alimtongoza mume wako, but your husband made a choice kwenda.
Yeah. Yeah.
This is what I believe. Kama kuna mtu ana mtazamo tofauti, niko tayari kusikiliza.
That's deep. That's very deep. That's very deep. Mama Deborah, nikuulize swali. Katika huyu mwanaume, tumeshajua kwamba mwanaume haibiwi, anajipeleka mwenyewe kwa kutongozesha.
Yes.
Msikilize kwanza Mama Deborah, unaweza kukuta anaibiwa.
Ehe. No, lakini
Msikilize kwanza Mama Deborah.
okay.
Mama Deborah, unasemaje kwanza?
Na ndio sababu umetuleta wote
Kama manake nina yes.
Ndio.
ili tupate mitazamo tofauti.
Options tofauti.
Yes.
Okay.
Ujue mimi nataka niseme hivi. Mwanamke ni chombo hatari sana. Mwanamke ni kitu hatari.
Ni kweli.
Na ujue mwanamke ana mvuto wa hatari sana. Na mtu anataka kuuza simu, anamchukua mwanamke anamweka mtupu, anauza simu zinauzika.
Kabisa.
Kwa hiyo mwanamke ni kitu hatari sana. Na mwanamke ni chombo matata.
Big up woman, big up.
Mimi nataka niseme kwamba mimi nataka niende tofauti kidogo na Sadaka. Mwanamke anaweza kuiba. Na mimi niseme hivi, na wewe mke ambaye ni mume wako kaibwa, inamaanisha na wewe unatakiwa kuiba kila siku.
Umuibe mumeo.
Mume mwenyewe. Unajua mwanaume kuna vitu anavihitaji.
Hey!
Kuna eneo hapo umeongea hapo mbele kwamba huyu inawezekana kaona kuna vitu the best hapa, na ndio maana ameenda.
Ameenda.
Sasa hivyo the best hivyo kuliko mke wake. Yaani inamaanisha huo ndio wizi. Unajua mke kama mke kuna mkao, kuna muonekano unapokuwa na mumeo. Sasa ule muonekano ndio kuiba.
Ndo kumuiba sasa.
Ule muonekano.
Okay, sawa, kuna kuiba.
Sasa sikiliza, kama kuna vitu ambavyo hapo mwanzo tumemwongelea mwanaume ni nani. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo mumeo havioni kwa sababu yeye ni mtu wa kuona, ujue.
Sawa. Yeah.
Umeona kuna vitu havioni, inamaanisha atavitafuta na kuna mahali vitapatikana.
Asante, umerudi pale pale, anavitafuta. Sio kwamba no.
Yeah, subiri.
Mimi nikiwa mwanamke niko dukani ninauza, sawa, yeye akija sio kwamba nimemuibisha. Ni kwamba si ndio jamani, is that correct?
Ni mnaso.
Yani aha, na ule
Na ule
Mnaso. Kuna watu
mnaso unairuhusu nafsi.
nafsi, sio kwamba umeenda kumchukua.
ivutwe. Umeona?
Kwa sababu nikwambie Mama Deborah, psychologically
Yeah.
So it's a choice.
it's a choice. Mimi naambia hivi, unajua wote Lili umeingia leo umevaa umependeza, sawa?
Yes.
Mpaka wale wadogo zangu watoto wangu pale chini wakakwambia dada Lili umependeza, sawa?
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo wote tunaona vitu vizuri, sawa? Lakini ni uamuzi wangu kuamua sasa macho yaanze kuona, niingize na ubongo, nianze kufikiria chini ya hicho kigauni kuna nini.
Auntie Sadaka.
Ni maamuzi yangu.
Auntie Sadaka, nataka nikueleze kitu Lilian.
Yes.
Kuna kitu maalum kiko ndani ya mwanamke. Anajua kabisa hivi ninavyotoka naenda kuiba.
Kuiba.
Haiwezekani.
Kabisa.
Nakwambia kuna kitu
Yeah.
No, that's bad.
maalum. Yani hivi ninavyotoka, yani kabisa nakwambia kabisa huu uwanja naupaka, hii lipstick naipaka, hii perfume, huu muonekano wangu, nafsi imeshaiba tangu kwenye
Naenda kuiba.
Sasa huo ni unyama, sio wanamke.
dressing table. Ile nafsi imeshanasa mume wa mtu. Samahani kumention hiki. Kwenye maandiko matakatifu kuna kitu fulani kinaongea. Maandiko fulani yanasema hivi, mwanamke akatoka kahaba, akasema, akamkuta, akaenda njia panda, akamwambia kijana, nimekwisha yatandika matandiko yangu, nimepaka marhamu yangu nzuri, na hata hivyo mume wangu hayupo, kasafiri.
Matandiko yangu. Huyo ni kuiba. Sasa hiyo.
Kwa hiyo kuna muonekano na maandalizi ana uwezo akayafanya mwanamke kutoka huko.
Lakini Deborah, hiyo sio kuiba, hiyo ni marketing.
Yeah.
That's marketing.
Yani wewe umejiandaa nini huko ndani?
Yeah, ninajimarket, si ndio?
Kabisa ameenda kujimarket. Sasa ni uamuzi wa yule kijana, nichukue au
Amejimarket lakini hajaiba. Ni uamuzi wa yes.
Yeah, niache.
niache.
Okay, mimi niseme, nimalizie kusema hivi kwamba mwanamke ndani ana kitu kinaitwa mnaso.
Yes.
Na huu mnaso inamaanisha ninaweza nikamnasa mme wangu kila day.
Ili darasa kali
Hey!
Kila day naweza nikamnasa mume wangu.
Umuibe wewe mwenyewe.
Yaani mimi mwenyewe nakwambia kigeukia huku ni naye. Wa kwangu ni mchungaji, lakini akigeukia huku ni naye. Akigeukia huku ni naye. Nimemnasa kwa kila hali.
Hey!
Kiasi kwamba hata anaondoka akili imekaa imechanganyikiwa, hii minaso ya mke wangu too much.
inawaza Deborah.
So, kwa hiyo sasa wa namna hiyo Auntie Sadaka haibiki.
Oh my God. Kwa hiyo kuna njama ya kumtengeneza mwanaume anase
Ya kumtengeneza.
Asiibike.
na tu yes.
Na ndio sababu nimesema Lili, it's very important kwa mwanamke ujue ni vitu gani anapenda
Yeah.
Kizaki.
na mume wako ajue ni vitu gani unapenda, sawa?
Yes.
Yeah.
Kwa sababu amesema habari ya mambo ya Maji kwenye tanki, sawa?
Sky, yeah.
Mwanamke ili aweze kutoa hivi vitu kwa mwanamme, anatakiwa naye moyo wake huo umejaa.
Yes.
Yes.
Umeshiba.
Come on. You are
Hey!
Nani yangu ya ATM, Lili, nakumbuka habari za my group ya ATM.
talking, my dear. Yeah.
Kabisa.
Kama ATM haina pesa, ukiingiza kadi itakwambia insufficient fund.
Kadi itatoka.
Yes, yes.
Lakini ikiingia kuna hela unasikia trrrr, ule mlio, sawa?
Yeah, yeah, exactly.
Kwa hiyo ninachosema, wakati ukitaka kumjua mume wako yukoje, ili utengeneze self control ndani yake, mfanye na yeye ajue ni vitu gani wewe unavitaka kutoka kwake, kwa sababu mwanamume ambaye amepewa hiyo nafasi ya kutekeleza kwa mke wake, kama alikuwa na uwezo wa kutoa 3, atatoa 30.
Yes.
I'm telling you.
Yes.
Kwa sababu wanaume wanakuwa motivated na ni jinsi gani mke wangu ananielevate kama mwanamume.
Kabisa. Yes. Yes.
Unampa motivation ya kufanya, motivation ya kukupenda, motivation ya kukuhakikishia hakuna mwanamume kama mimi.
Come on. Yeah.
Wewe unaposimama.
Well.
Tunakosea pale ambapo badala ya kumfanya ajisikie hakuna mwanamume kama mimi, tunaambia wewe kazi gani bwana?
Yuko down.
Hiyo ndo shida.
Shida iko hapa. Na tuna midomo
Man, mi naweza nikasema.
Jamani. Hey.
Mi naweza nikasema men want it all. Pretty face, nice figure, good chef, unaona? Na wanaume wanapenda vyote. Yani hivyo mwanamke mrembo, kila kitu, unaona?
Kila kitu, kila kitu, yeah.
Lakini naweza nikasema kwamba mwanaume haibiwi.
Kwako wewe, yeah. Mwanaume anajiibisha.
kabisa. Anajibisha, anaamua.
Anajiibisha. Kwenda.
Namuunga mkono Aunty Sadaka kwa sababu
Wadogo zangu wa kiume mlioko huko, umekamatwa, ulienda mwenyewe, haukuwekewa mtego.
Alafu sasa kitu kinachoniuma wapenzi, unajua kwa nini nimeuliza hili swali? Unakuta tunakuwa tuna chuki sisi kwa sisi, wanawake kwa wanawake, kwamba Baby Sky amemchukua mume wangu, mimi ninakuwa
Yeah.
Sio sawa.
amemuiba mume wangu, Aunty Sadaka amemuiba mume wangu. Tunakuwa tunachukiana sisi kwa sisi baada ya kuangalia wale wanaume na kuwauliza, maanake hili inabidi ni swali tuwaulize, inakuwaje wewe ulikwendaje kwa Baby Sky?
Yes. Yeah. Yeah.
Alafu Lili,
Unajua wanatembea na roho ya uongo sana.
Kweli, point.
Wanaume ni waongo.
Yeah.
Yeah.
Mwanaume anapotoka, unajua wanapotoka huko kwenda kuhangaika nini, we don't know what happened there. Hatujui kinachoendelea huko.
Yeah.
Unaona, lakini ni akili ya mwanaume, au tuseme nafsi. Nafsi ikikubali kufanya vile, yani ni yeye kaamua yeye kama yeye, lakini sio yule mwanamke. Mwanamke, kuna sehemu nilikuwa nimekaa, wakapita wadada fulani wazuri sana, na nilikuwa niko na mashosti zangu pale, tumeagiza chakula tunakula, huo ni mfano. Wakapita wadada wazuri sana, na kulikuwa na wakaka wamekaa. Trust me, macho yao yote yaligeuka kule.
Unaona sasa, alafu baadaye utasema wameiba.
Unaona? Macho yao yote yaligeuka kule.
Hivyo hiyo ni alivyoumbwa mwanaume. Ameumbwa kuona.
Mnyama huyo, mnyama.
Anapenda kuona vile
Yote yaligeuka kule.
Unaona?
vinavyowakawaka.
Mmoja akasemaje? Mimi walienda wakakaa kwenye meza. Mimi mmoja akasema mimi namfuata mmoja. Nikajaribu. So, yani ni tuseme ni kama naweza nikasema ni nafsi ya tamaa. Tamaa. Ametamani kufanya vile ni kwa sababu roho imemtuma kufanya vile. Unaona? Na amevutiwa na yule mtu. Unaona? Maybe kutokana na labda kitu ambacho amekiona kimemvutia. Unaona nini? Kwa hiyo alivyoenda akaongea, ni tabia inaweza
Ni tabia yake ndivyo hivyo ilivyo ya.
Baby Sky, nikwambie kitu.
Katandika matandiko yake.
Tunajaribu kupeana misimamo sahihi. Roho yake haikumtuma. Aliona
Akatamani.
Akatamani.
mwili ukatamani.
Akajiibisha.
Umenielewa? Mwili ukatamani. Ulipotamani, adrenaline ikampa nguvu, inuka mtokee. Umenielewa? Yote hiyo anafanya maamuzi.
Ni maamuzi.
Inuka mtokee.
Na huyu dada alijiandaa kabisa tangu anatoka.
Na pale pale kwa sababu adrenaline is there, akaondoa uoga kabisa.
Jamani.
Akinitukana, akifanya nini,
Vyovyote.
Haijalishi.
mi lazima niende. Umenielewa?
Yaani wanaume jamani.
Kwa hiyo anapoamua kuiba, ni pale ambapo anapoona Alafu akaruhusu senses zote za mwili wake zimpeleke kule.
Zimpeleke huko.
Lakini kuna mwingine anaangalia, alafu kwa sababu amejenga self control ndani yake au mpenzi wake amemfundisha jinsi ya kujenga self control, kuna kitu kinarudi zip. Kesho pia nitakutana na nyingine kama hii.
That's the man I want.
Kabisa, kwa sababu atasema, wacha huyu apite, tafanya kesho.
True. Yeah.
So my point is
Akirudi nyumbani aongee na mke wake, amwambie kilichotokea, atampa trick zaidi.
kwamba mwanaume haibiwi.
Mwanaume haibiwi.
Mwanaume haibiwi.
I say kipindi kinaitwa Women Matters, naitwa Lilian Mwasha. Will be right back. Nafikiri unaelewa mambo mengi sana ambayo tunajiuliza hapa kuhusiana na wanaume. Tunakuwa kidogo kama nafanya kuyaelewa hivi, lakini ngoja tunywe maji kidogo alafu tutarudi. We'll be right back.